Msafara huu wa matumaini ukielekea kwa Mzee Galana. Hapa ndipo jagina huyu pamoja na wanawe wanapopata hifadhi kila jua linapozama. Hata baada ya kupewa ahadi hewa na baadhi ya wafadhili, hakukata tamaa. Mzee Galana yupo kwenye daftari za kumbukumbu kwa kuchangia ubunifu mahadhi ya wimbo wa taifa ambao asili yake ni nyimbo bembelezi. Juhudi ambazo shirika la Royal Media Services imezitambua. Galana alilazimika kuihama nyumba hii, lakini kabla ya kuona nyumba yake mpya akaandaliwa tamasha ya shukrani. Na viongozi wakuu hawakuachwa nyuma. Mzee Galana asiamini macho yake, kila mmoja akimiminia sifa kedekede, huku shirika la RMS likivikwa taji.
Sisi watu wa Tana River, ile TV tunaangalia ni ya Citizen.
Siku ya leo wakiongozwa na Royal Media Services kwa hisani ya Bwana Macharia na Wachira Waruru, tunawashukuru sana.
Royal Media Service is a local company owned by Kenyans, run by Kenyans, and running Kenyan content. We do not run anything from Hollywood. Everything we do is Kenyan. And a project like this one is a Kenyan project.
Na muda wa kuitazama nyumba ulipofika, watu wakajumuika na Galana akaongoza wote waliofika.
Haya, 1, 2, 3.
Hatua kwa hatua, Galana akatembezwa taratibu akitabaradi kwenye nyumba yake mpya. Kwa siku moja, shirika la RMS liliweza kubadilisha maisha yake baada ya miongo mitano. Majirani hawakukosa sababu ya kutabasamu, kwani hata wao hawakuachwa nyuma. Walizawadiwa viatu na vitabu kwa hisani ya mashirika ya Ahadi Kenya na Longhorn Publishers. Yote 9, 10 ni kwamba shujaa Galana sasa amepata hifadhi. Swali ibuka ni je, ni ipi hatma ya mashujaa wengine waliosaidia kulipeleka taifa letu hatua nyingine?
Siku ambao kwa amepata somo la music, wanaenda pahali, sisi bibi zake hatulali mpaka tukeshe hapo. Yani wimbo akiutafuta kutia masauti, basi sisi tuimbe ile sauti ya kwanza, basi yeye atafute zile kiza zile sauti mpaka azione zimekamilika, ndio atupe ruhusa, nenda nikalale. Lakini.
Mbaruk Mwalimu, Citizen Weekend.